Yanga wamefanya mauaji siku ya jana mara baada ya kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya klabu ya US Monastir. Na sasa furaha imekuwa ni furaha, na hiyo ni mara baada ya kufuzu moja kwa moja kwenda hatua ya robo fainali katika michuano ya kombe la shirikisho katika bara la Afrika. Sasa pamoja na yote hayo, nimemuona kocha wa US Monastir akiitwa Novik Darko. Yeye ametoa lawama kwa wachezaji wake akisema kwamba ni kama walibweteka hivi na walipuuza mechi, ndio maana kimewakuta cha kuwakuta. Darko anasema kwamba wachezaji wake ni kama walikuwa wamechukulia poa hiyo mechi kwa sababu tayari walikuwa wamekwisha kupata uhakika wa kufuzu hatua ya robo fainali katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho katika bara la Afrika. Itakumbukwa siku ya jana Fiston Kalala Mayele pamoja na Kennedy Musonda walitosha kabisa kubadilisha matokeo yaliyokuwa 0-0 na kufanya kuwa ni mabao 2-0, ambapo Yanga ikibuka na ushindi dhidi ya Waarabu hao ambao walikuja wakiwa na kumbukumbu ya ushindi wa bao 2-0 ambao waliupata dhidi ya klabu ya Yanga katika mchezo wa raundi ya kwanza. Yanga sasa anaongoza kundi akiwa na alama 10, akifuatiwa na US Monastir pia akiwa na alama 10, kukiwa na tofauti ya magoli. Halafu nafasi ya tatu ni Real Bamako na nafasi ya nne sasa anakamata TP Mazembe akiwa ndo wa mwisho katika kundi.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.